Ni Dar es Salaam Young Africa Day, kilele cha mwananchi. By the way, tuko katika uwanja wa Lupaso kwa Benjamin William Mkapa. Niko na mwananchi kindakindaki, mwananchi lia lia, akizungumza ya kwake machache. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona kama una jazba hivi?
Yaani jazba nalo. Ikiwa kama mwananchi nabaki nje namaanisha nini? Nimepanda boti kutoka Zanzibar hadi nafika hapa. Na hatu tiketi tunazo. Tunaomba viongozi wa Yanga, yote kiongozi Yanga ananisikia. Yanga yote ipo nje. Ina maana gani tufungiwa mageti, tunasukumwa nje?
Mnasukumwa?
Ikiwa kama siku ya Yanga Simba jana hajafanywa tukio tunaona kwenye TV. Kwa nini sisi Yanga tufanyiwe hivyo? Kama uwanja hautoshi basi wangeweka uwanja miwili au waongeze idadi ya uwanja, kwa sababu lazima kila mwananchi aingie ana haki.
Kwa nini Simba alifanywa nini mpaka umetamani kuwa kama Simba?
Hakuna kitu hawajafanyiwa unyama kama huu na kusukumwa sukumwa kama hivi kukatazwa kuingia ndani. Kila mtu ana hamu aende akaingie ndani uwanjani, sio kuishia nje.
So kilio chako kiko wapi? Kwa rais wa Dar es Salaam Young Africa, Hersi Engineer au kwa nani?
Ndio, kwa Ndio.
Fanyaje Hersi Engineer? Fanyaje?
Engineer. Atuangalie kwa jicho la pili tulokuwepo nje. Na kama ananisikia sasa hivi naongea mimi kama mwananchi kindakindaki. Nimetoka nilipotoka na Dar es Salaam lakini naishi Zanzibar. Nimepanda boti, nimekuja kuiangalia na naishia nje ndio nini? Maoni yangu, engineer, naomba utuangalie. Mama Karume Kikwete, naomba utuangalie.
Kwa next time organize vizuri, watu wasipate sababu.
Ndio, lazima organize vizuri. Sio kama huu msimu huu ulivyotokea. Watu tunaishia nje, tushatupa gharama zetu nyingi. Ndio.
Watakuwa wamekusikia.
Asante kama atakuwa amenisikia.